Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo nataka tuzungumzie. Leo tuna hatua 5 za kujitengenezea mawazo chanya juu ya pesa ili uvutie pesa nyingi hadi ushangae. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa na changamoto ya kwamba nianzeje ili nivutie pesa iwe upande wangu. Kwa sababu ukiangalia majirani, ukiangalia ndugu, ukiangalia marafiki, unashangaa baadhi yao wana pesa nyingi. Lakini unakuwa unajiuliza maswali, hivi hawa wanapataje pesa? Na ukijaribu kuchunguza, huenda wana kazi kama ya kwako au wana ajira kama ya kwako, au muda mwingine ajira yao ni ndogo sana, inalipa kidogo kulingana ya kwako. Lakini unashangaa wao kwa nini wanazidi kufanikiwa, wao kwa nini wanazidi kuinuka, wao kwa nini wanazidi kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo inakuwa ni sintofahamu, unaanza kujiuliza, hivi kuna ajenda gani asili inayoendelea, au kuna vitu gani wanatumia mpaka wazidi kufanikiwa, au kuna mambo gani ya siri wanayoyamiliki ambayo yanawafanya wazidi kufanikiwa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba na wewe pia una uwezo wa kuwa na mvuto wa pesa, una uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini pia una uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Lakini kabla ya kuwaza hicho kitu, zingatia kuwa na haya mambo. Yaani ina maana upitie hatua hizi 5 kujitengenezea mawazo chanya juu ya pesa, ili sasa iwe ni rahisi kwako kuvutia pesa nyingi hadi ushangae. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kujisamehe makosa yako yote ya kipesa ambayo yaliwahi kutokea. Inawezekana hapo mwanzo uliwahi kupitia hasara kubwa na yenyewe ilitokana na maamuzi yako ambayo hayakuwa mazuri. Aidha ulikwenda kuwekeza sehemu ambako haukuwa na uelewa nao, pesa yako ikapotea. Au inawezekana kuna ndugu, jamaa, marafiki uliwakopesha pesa, au muda mwingine mlishirikiana mkaingia kwenye ubia wa kibiashara wakakugeuka wakakuibia. Au muda mwingine yawezekana ulishawahi kuvamiwa au ukapoteza pesa nyingi au ukatapeliwa pesa nyingi. Lakini hayo yote ni matatizo na ni mateso kwenye maisha yetu, na ni kitu ambacho usipokuwa makini kinaweza kiwe ni maumivu ya kudumu au majuto ya kudumu. Sasa ili uweze kufanikiwa, kwanza lazima ujue kwamba there is no one who is perfect in this world, kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo usijihukumu wala kujitia kitanzi kwa kile kitu ambacho kilishawahi kutokea. Kinachotakiwa hapa ni kujisamehe na kusema yes, sitorudia hichi kitu as long as nimeshajua matatizo yaliyonipata kwanza, kwa sasa nitafanya 1, 2, 3 na nitakuwa strict na sitopoteza hela yangu, sitopoteza mwelekeo na sitoamini watu kirahisi, ili mambo yangu yanyoke. Na jisemee na anza kufanya hivyo, na kwa uhakika maisha yako yatakuwa na mvuto mkubwa wa pesa. Lakini cha pili ni elewa vizuri mawazo na hisia zinazokuzunguka kuhusu pesa. Je, una hisia gani? Una mawazo gani? Mtu anapokuambia kwamba katengeneze pesa, wewe unahisi nini? Je, unahisi furaha na amani kwamba yes, pesa nitaipata, au unaona kupata pesa ni kitu kigumu kwenye maisha yako? Ukiwa ni mtu ambaye unahisi kupata pesa ni ngumu sana, pesa ni ngumu kupata, hakika nakupa uhakika hutokuja kupata pesa, au hata kama ukipata itakuwa ni kidogo sana. Lakini ukiwa na uhakika kwamba yes, lazima nitengeneze pesa, ina maana utakuwa mbunifu kwenye kutengeneza miradi, utakuwa mbunifu kwenye kuanzisha biashara, utakuwa ni mbunifu kwenye kuanzisha huduma fulani, na hii itafungua milango ya baraka na utafanikiwa na utapata pesa nyingi hadi wewe mwenyewe ushangae. Lakini cha tatu ni kutambua kuwa unapolinganisha au unapojilinganisha wewe na watu wengine ni ishara ya kupoteza kabisa. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kuwa wabunifu, wanashindwa kuendelea, wanashindwa kusonga mbele, wanashindwa kufanya mambo makubwa na yenye matokeo makubwa hapa duniani kwa sababu walishajiona kwamba wao hakika bado wako chini. Kwa nini wao wanazidiwa? Kwa nini mimi sifanikiwe kama mtu fulani? Kwa nini siwi kama mtu fulani? Kwa nini mtu fulani bora? Lakini je, ulishawahi kufuatilia story ya nyuma ya pazia na mambo mangapi anayapitia, jitihada ngapi anazifanya? Kwa ndio maana kwenye maisha, ili uweze kufanikiwa kufika mbali na kuwa mtu bora hapa duniani, usijilinganishe na watu wengine, ila wewe pambana kwa nafasi yako, tumia ubunifu wako ulionao, na hakika usikate tamaa mpaka kile kitu unachokihitaji kifanikiwe. Na hakika kufanikiwa hapa duniani jambo rahisi sana, ila watu wao wana complicate na kuona kwamba ni kitu ambacho yani kama dhania, ni kitu ambacho is a myth, it cannot be fulfilled simply. But what I'm telling you, Now is you can achieve anything whatever you want in this world. Asante sana. Lakini jambo la nne au hatua nne ya kufata ni kupambana kutengeneza au kuiga tabia ambazo ni nzuri maishani. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeiga tabia ambazo ni mbaya sana kwenye maisha yako: uzinzi, ulevi, kuvuta bangi, kuvuta sigara, kuhonga pesa, kufanya vitu vya ovyo hapa duniani. Sasa ukiwa na tabia za ovyo, hakika nakupa uhakika, kila pesa utakayokuwa unaipata inapotea. Lakini ukianza kuiga tabia njema, kwa mfano kutengeneza bajeti, kwa mfano kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, lakini pia kutumia kwa mahesabu na kutoendana na hisia, au muda mwingine kutotaka sifa kwenye matumizi. Na kwa uhakika ukiweza kuspend your money wisely, ukatumia pesa yako vizuri na ukafanya kazi, ukaanza kuweka akiba, hata kama unapata mshahara mdogo, hata kama kipato chako ni kidogo, na kwa uhakika utakuwa ni mtu mkubwa na aliyefanikiwa kuliko mtu anayeingiza mshahara milioni milioni 2 lakini yote anaitumia. At the end of the day unashangaa wewe ni bosi, yeye ni maskini wa kutupwa. Lakini cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri kizingatie na kifanye kazi, jua kwamba kutengeneza bajeti itakayokupa furaha ndo chachu pekee ya kufanya ufanikiwe. Watu wengi wanatengeneza bajeti kwa kujibana sana hadi unakuta hata kujali afya zao inakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba ukiweza kumaintain, kubalance bajeti yako kwamba upate furaha, lakini at the end of the day usiache kusave pesa. Hii ndo ticket pekee, kwa sababu kadri unavyojibana zaidi, ukajinyima uhuru zaidi, ukajinyosha zaidi na kujiumiza zaidi, ina maana utakata tamaa, utachoka kuendelea kufanya kazi, lakini pia utakuwa ni mdhaifu, hivyo hautaweza kusonga mbele. Kwa hiyo ningeomba uzingatia hizi hatua tano, ukizifanyia kazi leo, nakupa uhakika kesho yako itakuwa ya kung'ara kama dhahabu. Na mimi maombi yangu makubwa sana ni kutaka ufanikiwe, ni kutaka ufike mbali, ni kutaka uwe mtu wa tofauti, uache historia ya kudumu hapa duniani. Usiwe ni mtu wa kutia huruma, usiwe ni mtu wa kujihukumu, usiwe ni mtu wa kujilaumu, usiwe ni mtu mwenye majuto ya kukosa pesa, bali pesa ianze kuandama, pesa ianze kufata, na uwe mvuto namba moja wa kuvutia pesa yote unayohitaji hapa duniani, na hakika utafanikiwa ukiamua kuwa tofauti. Naitwa Kocha Johanessjohn. Ningependa usubscribe kwenye channel hii kwa sababu hutojuta kutumia MB zako na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Thank you and see you on the next lesson.